Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wala akibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh sayyidul khalaiq wal bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabil amin wa ala alihi wa ashabihi dhawi shiraf azim. Watukufu wa Kiislam, baada ya kumshukuru Allah jalla fiula na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikiwa bado tuendelea katika kuelimishana elimu mbalimbali ambazo zinahusu dini yetu ya Kiislamu, tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie khairi katika maisha yetu, lakini pia atujalie baraka katika hii elimu ambayo tunaitoa. Lakini pia nawaomba watu wote ambao wanafuatilia vipindi hivi basi wasiache kushare link hii kwa watu wengine ili na wao wapate kufuatilia. Lakini ikiwa ni mara yako ya kwanza kuona darasa hizi, basi hakikisha unabonyeza neno subscribe hapo chini pamoja na kubonyeza alama ya kengele ili uwe ni mtu wa kwanza kupata darasa kwa kila nitakapoipost. Inshallah khairi. Watu wengi sana wamekuwa wakijiuliza swali, kwa nini maisha yamekuwa magumu? Allah subhanahu wa ta'ala mwenyewe anasema kwenye Qur'an, waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka, kwamba mtu yoyote atakayeacha dhikri akaacha utajo wangu mimi Allah, basi mtu huyo ataishi maisha ya dhiki. Kwa maisha yamekuwa magumu kwa sababu tumeacha adhkar, tumeacha dhikri, kwa sababu Allah mwenyewe ameahidi kwenye Qur'an, ukiacha dhikri basi utaishi maisha ya dhiki. Kwa ndio maana mimi nakuletea swala za mtume hizi ili upate kuishi maisha mazuri, unadumu nazo kwa muda ambao utakaoelezwa. Ukiwa unafanya hivi kila siku, basi maisha mabaya hutoishi tena katika ulimwengu mpaka akhera. Kwa hiyo tujitahidini kuleta adhkari mbalimbali, kusoma dua mbalimbali, kwa sababu dua ndio msingi wa maisha. Kila kitu ni dua. Mtume Muhammad tabia yake ilikuwa ni Qur'an, lakini mtume alikuwa kila kitu anachokifanya basi alikuwa akiomba dua. Kwa na wewe Muislamu ndugu yangu, hakikisha kila jambo ambalo unalifanya basi omba dua kwanza kabla ya kufanya jambo lako. Kwa hiyo napenda kuwapa taarifa hii kwamba hizi darasa ambazo tunazitoa ni kwa ajili ya kuelimishana na ni kwa ajili ya kufungua maisha katika darasa hizi ambazo zinaendeshwa hapa YouTube katika chaneli yangu ya YouTube. Inshallah khair, leo nitakuletea swala hii ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam inasema: Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad salatan takunu laka ridaa wa lihaqihi adaa wa a'tihi alwasilata walmaqama almahmuda alladhi wa'adtahu. Narudia tena, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad salatan takunu laka ridaa wa lihaqihi adaa wa a'tihi alwasilata walmaqama almahmuda alladhi wa'adta. Kwa wale wanaoandika, narudia tena, ninasoma kidogo kidogo taratibu ili upate kuandika, kwa sababu kuna watu hawajui Kiarabu wanaandika kwa Kiswahili. Sasa ikiwa unaandika na kusomea taratibu hapa ili upate kuandika, nasoma hivi: Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad salatan takunu laka ridaa wa lihaqihi adaa wa a'tihi alwasilata walmaqama almahmuda alladhi wa'adta. Nafikiri imekaa hiyo bila shaka. Swala hii ya Mtume maelezo yake anasema, dhakaraha Ash-Sha'rani, ameitaja fadhila zake mwanachuoni Ash-Sha'rani amesema, waqala, na akasema, kana sallallahu alayhi wasallam yaqul, alikuwa Bwana Mtume Muhammad akisema, mtume huyo anasema Mtume, man qalaha, mtu yoyote atakayesoma swala hii ya Mtume mara moja tu, basi wajabat lahu shafaati, mtu huyo itamwajibikia kupata uombezi wangu siku ya Kiyama. Swala hii ya Mtume niliyokusomea hapa, ukiisoma mara moja tu, iwe ni asubuhi, iwe ni mchana, iwe ni jioni, iwe ni usiku, Lakini isipite siku bila kuisoma mara moja tu. Mtume anasema ukiisoma mara moja tu swala ya Mtume, basi wewe utawajibika kupata uombezi wangu mimi Mtume siku ya Kiyama. Siku ya Kiyama kuna watu maalumu ambao Mtume atawaombea dua Allah awaingize peponi. Sasa na wewe utakapokuwa unasoma swala hii ya Mtume mara moja tu kwa siku, basi manake na wewe utaingia katika uombezi wa Mtume siku ya Kiyama, na Mtume atakuombea dua, Allah atakuingiza peponi. Ndio maana akasema man qalaha, mtu yoyote atakayesoma swala hii ya Mtume mara moja tu, basi wajabat lahu shafaati, mtu huyo itamwajibikia kupata uombezi wangu siku ya Kiyama. Swala yenyewe inarudia tena mara tatu, inasema Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad salatan takunu laka ridaa wa lihaqqihi adaa wa a'tihi alwasilata wal maqama almahmuda alladhi wa'adta. Nafikiri hii imekaa sasa kwa wale watu ambao wanaandika, basi nafikiri wataweza kuidownload hii au wataweza kuandika tu katika daftari lao ili waipate kwa umakini kabisa. Tumwombe Allah tufanye pesi. Namba zangu za WhatsApp ni 0777 79 93 59. WhatsApp namba ni 0777 79 93 59. Nitumie SMS WhatsApp ili nikuunge katika grupu langu la WhatsApp upate faida kubwa kama hizi kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tukutane katika vipindi vinavyokuja mbele. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.